Alright,
Utamu umekolea jamani.
tukupeleke kwenye hii mada nzima ambayo tunairekebisha siku ya leo. Kuna hii tabia kwamba unawahi sehemu, unawahi chama, unawahi mkutano fulani, unawahi kazini, unawahi sehemu ambayo ni ya muhimu, na unakutana na mtu ambaye mnaheshimiana njiani, unamueleza kwamba by the way nilikuwa nawahi sehemu. Yeye anaendelea na gumzo, anaendelea na gumzo, kwa sababu unamheshimu, unasikiliza lile gumzo, unaendelea kusikiliza, lakini kabisa ukiangalia time hivi unachelewa.
Je, hii ni kahawa thungu ama imepoa? Hii tabia mimi nina appointments zangu, naenda kunyolewa, naenda kufanyiwa scrubbing, kuondoa ngozi ngumu ngumu kwenye hii sura created in God's own image, naenda kuipamba pamba kidogo. Lakini wewe tumepatana nawe barabarani, unaanza, oh mwanangu unajua Liverpool wamepigwa, oh mwanangu unajua fulani, oh mke wake sasa ni mjamzito. Hivyo vitu vyanifaidi nini? Mimi nimechelewa swala nzima, si unitumie message nitasoma. If I feel like responding, I will respond later. Hii ni tungu bwana.
Rafiki, tuambie kwenye 0727500511 pale, hii kahawa ni tungu ama imepoa? Mtu umechelewa ama unawahi sehemu na umekutana na mtu hapa, ni rafiki yako, ni relative, mnaelewana tu, na anaanza mazungumzo wakati anajua kabisa wewe umemwambia unachelewa sehemu na unahitaji kuwahi, ila yeye amepiga gumzo, anaendelea na gumzo, na wakati unataka kumkatisha hivi ndio amechacha kabisa. Ni kahawa tungu ama imepoa?
Kwanza hawa watu hao ndio tunaita wambea. Hao ndo shirika la wambea duniani, Shilawadu. Saa zingine hizi stories zinabidi unatupea appointment. Oya, unajua niko na story fulani nilitaka nikwambie. If I'm interested I will holla. Then tupige story ama namna gani?
Namna ile ile.
Ndo vizo baba.